Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu wapenzi wasikilizaji wa Babu Haji, leo ninawapeni kitu konki sana, dawa ya kumuita mtu haraka aje haraka sana, yaani hiyo hali hanywi halali. Fanya mambo haya utaona maajabu kabisa, maajabu kabisa. Kwanza kabla sijakupeni dawa hii, tarehe 15 tulikuwa kwamba tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2022, vitabu vyote vitapanda bei, vidani, fimbo na pete na kadhalika. Lakini watu wameomba sana, wanasema sisi ni wandugu zako, tunawapeleka watoto mate mate nikulaga ugoro sasa mimi. Unaona, wameomba wanasema wanapeleka watoto shule, watu watakuwa hivi, na watu wanahitaji vitabu vya miujiza na vitabu vya Red Book, vitapanda vyote vitabu. Watu wanapenda miujiza, watu wanapenda miujiza. Kitabu cha miujiza sasa hivi kinauzwa milioni 1 after going to the 5 minutes, yani tarehe 15 kitabu kitapanda, itakuwa ni 1,500,000. Kitabu cha Red Book badala ya 500,000 kitapanda, kitakuwa 700,000. Asante sana, na hakina punguzo, kwa sababu vitabu hivi sasa hivi vimefanyiwa mandingo ya hatari sana, na kama unahitaji kuita kiumbe jini wa aina yoyote ile, basi ukichukua kitabu hiki nipigie simu nikupe key, ufunguo. Ukitumia ule ufunguo halafu ukatumia na lile sanduku la posta ambalo liko katika ukurasa wa mia ngapi ule, 800 na 84 kama sikosei. Unaona, basi inshallah taala utaona maajabu kabisa. Kiumbe atakuja moja kwa moja. Hiyo sikutaka kuitoa kwa sababu watu walikuwa wako asite hivi, lakini sasa hivi ninaitoa kwa sababu watu wengi wanahitaji viumbe wawaone live binichenga, yani wawaone moja kwa moja. Asante sana. Na pia vile vile kwa wale ambao wapenzi wa fimbo, fimbo hizi fimbo sasa zitapanda bei, zitapanda bei. Na fimbo hii niliyoshika hapa, fimbo hii ilikuwa imeenda Kahama kwa mtu mmoja. Sasa huyo mtu kaenda kulala na kajamaa kamoja hivi ka rafiki kake, sio kimambo ya upendo, walilala tu kama usingizi hivi. Kale kajamaa kumbe kalikuwa ni kasahara, kachawi, kalitandikwa sana. Sasa baadaye wakaanza kusema, oh, huyu bwana ni mchawi, amekuja na uchawi, tumkatibije mangupi. Wakampiga sana yule bwana, akapelekwa hospitali na yeye akawashtaki, wakaenda kwenye nani hili kule kwenye polisi. Umeona hizi fimbo zina maajabu makubwa sana. Hizi fimbo lakini ni special for tabibu, wale matabibu na wale wanaohitaji kinga za hawa viumbe. Hawa ni viumbe. Ni jinsi gani inatumika hii fimbo nimeshawapa mara nyingi sana ni jinsi gani inatumika, na pia fimbo hii ina kitabu chake. Asante sana, asante sana Dina Jinga, asante sana. Nadhani kwa wale wapenzi wa kuangalia klipu zangu, fimbo pete nimeviongelea sana, miujiza na Red Book nimeviongelea sana, lakini kwa sasa hivi kwa wale wenye vitabu vya miujiza ninaombeni tafadhali munitafute niwape hiyo key, mfanye halafu muone maajabu jinsi hicho kitabu kinaweza kikakuletea pesa ndani kwako umelala. Wenye nacho nitafuteni inshallah. Pika kwenye WhatsApp pale kama huko nchi za nje, na kama huko nchi za ndani piga simu moja kwa moja, lakini mara nyingi simu ya 50 mwisho kidogo kuipokea inakuwa ni mtihani, kwa sababu mara nyingi inakuwa nina wateja, mara nyingi inakuwa na wateja. Basi unaweza ukapiga namba ya 34 mwisho ukapewa maelekezo, au hiyo hiyo ya 34 ambayo ni 0767393934.
Tuma message kwa WhatsApp, halafu nitakutumia hayo majina ya kii, ili badala ya kukitumia tu kama unavyokitumiaga, basi kitumie kikupe ujira, kikupe pesa, ila unatakiwa uwe na jasiri ya mali, yani uwe na ujasiri. Umeona mambo hayo? Asante sana. Tawapeni jinsi ya kuweza kuita mtu haraka haraka sana, haraka sana. Unatumia nini au unafanya nini? Asante, endelea kunisikiliza na kunitizama ili nikupe manufaa haya, na pia nitakupa manufaa mengine ya kumuita mtu kwa kutumia mchanga wa kaburi. Mchanga huu una maajabu makubwa sana. Nitakupa maajabu 7 ya mchanga wa kaburi. Unafanyeje? Basi sikirabu kusudi chaneli eti chaneli hiyo kusudi hiyo clip nikitupia uipate tena. Nitatoa maajabu ni jinsi gani wachawi au watu au wewe unayenisikiliza pia na wewe ni mchawi, kwa sababu napenda mambo ya kichawi kichawi. Umeona? Kwa sababu hata kumuita mtu pia akaja haraka haraka pia nao ni uchawi. Kuna dada mmoja, nikupe kisa kidogo, yuko Shinyanga kule, alinipigia simu akaniahidi, bwana mimi nakununulia kashamba na mume wangu bwana ni mjeda ila ameniacha. Basi nikamwambia unatakeje? Mimi bwana ni hivi na hivi. Nikamwambia basi nitumie 70,000 nikae chini nikupigie kazi. Zikipita siku 3 hajaja, basi mimi nitajihudhuru. Asaaltuka biismi almuazzama qadrahul ba'jin ahwaji jaljalyut jaljalat. Habari mzito kabisa, lakini ninachowapa leo ni kuhusu huyu kiumbe anaitwa Baduh au Beduh. Nadhani hata wale wenye pete zangu unaweza ukafanya maajabu kwa kumuita mtu kwa kutumia hiyo pete yako, kwa sababu ina Buduhi, ina azhajatin. Asante sana, na pia imefanyiwa mandingo makubwa sana sana. Nitatoa na yenyewe somo lake hapo baadeni. Nilikuwa naangalia dakika hapa sijui. Umeona sasa jinsi gani sasa unaweza ukatumia ili kuweza kumuita mtu, awe mkeo awe mume wako, kawa mjanja mjanja kakukimbia, unataka sasa ufanye dua ya kumuita. Kwanza kabisa oga mwili wote uwe msafi wewe, halafu nguo zako ziwe safi, halafu shika udhu. Kama hujui kushika udhu wewe ni Mkristu, basi ukioga uoge mpaka akakabichwa haka, umeona? Halafu ukimaliza pale chukua mayai yako 7. Mayai yawe ya kuku wa kienyeji, sio yale makuku mataira yale. Tumia kuku wa kienyeji. Yale mayai yaandikepo hivi: Beduhi azhajatwin, Beduhi azhajatwin, Beduhi azhajatwin, mara 7. Kisha unaandika mvute fulani bin fulani aje haraka sana kwangu mimi fulani binti fulani. Umemaliza. Na jina la pili narudia pale pale kusudi tujikadimishe vizuri kwenye kichwa. Buduhi azhajatin au beduhi azhajatin, beduhi azhajatin, mara 7 ya ila pili. Unaandika ni mimi fulani bin fulani, ninakuita fulani binti fulani, njoo haraka sana. Kwa sisi wa Kenya tunasemanga ukuje, ukuje mapema, ukuje haraka sana. Nakuita mimi wa Ngoi au Wanjiku, ukuje kwangu mimi Kamau, usikule usilale.
Usisikie joto, usisikie baridi, ukuwe unaniwaza mimi. Ukikula unione mimi, ukikunywa unione mimi, kila kitu unachokifanya unione mimi. Usiende kugusa ororo ya mtu ingine. Umeona vile unazungumza vile unataka, ongea wachi, hakuna shida. Umeona pale? Basi ukishamaliza maanuizi yako yale katika yale mayai, basi utakaa chini. Utakapokaa chini unaelekea jua linatoka huku linakwenda huku, basi wewe unaelekea huku, sijui ndio mashariki, magharibi kule, yani kibla tuseme, unaangalia kibla. Yale mayai yako yaandike kwa kutumia makapeni nyekundu. Au kama kalamu unaweza kupata kalamu nzuri ambayo itaweza kuandika ili yale maneno yaweze kuenea na manuizi yake. Inachoka sana miguu marefu. Umeona sana. Basi unaandika, ukimaliza utaanza kusema ya beduhi. Unashika yai moja, utakuwa unalifusha, ubani wake ni ubani maka. Umeona, ubani wake ni ubani maka. Halafu somea yai moja moja, ya beduhi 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 ya beduhi. Umeona? Au kama unaweza ukayafunga sehemu ili uweze kuyafukiza kwa pamoja, itakuwa ni mzuri zaidi. Lakini uzuri ni kufukiza moja moja. Unasomea ya beduhi ya beduhi ya beduhi ya beduhi mara 700 yai moja. Kisha kama yai kama hili unalikadimija mate sasa. Pum, wewe yai. Hapo wakati huo unafanya hayo mambo, utakuwa umeandaa moto mkubwa. Weka mkaa wako kwenye jiko, jaza moto unawaka wa kutosha. Basi kufikisha zile 700, pu, kayai kako nakatemea mate. Wasi aye wewe Wanjiku, nakuita mimi fulani, ukuje haraka sana, usikule usilale. Kama navyoweka hii yai kwa moto, ndio nauguza roho yako, nauguza macho yako, nauguza kamoyo kako, ukuje haraka sana. Unatupa hilo yai ndani ya moto, litaungua we mpaka litafanya puu, litapasuka. Lakini wakati ile linaungua, umeshashika jingine unalisomea ya beduhi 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 ya beduhi. La kwanza ulisomea 700, hilo ni la kwanza hilo. La pili utalisomea 313, 100 and 3, yani hizi tatu hizi 301 and 3, yani 313. Ukishamaliza pale lile yai tena unalisemea mate na kuita wewe fulani binti fulani, mahali popote pale fi idhnillah, na kutaka wewe mume wangu, roho yako imebadilika na kwenda sehemu nyingine, lakini sasa hivi naiunguza, mahali popote ulipo ukuje kwa mimi fulani. Unaliweka, unachukua tena lingine, ya beduhi ya beduhi. Hakika utakapomaliza hayo mayai utaona maajabu kabisa. Huu ni uchawi, ni uchawi, ni uchawi mbaya sana na ni mzuri sana katika upande wa mambo ya mahaba. Sasa ukishamaliza yameungua yale mayai yote, yale majivu ya moto kishazimika, yale majivu yafunge vizuri kabisa. Umeshamaliza kuyafunga vizuri yale mayai yako, alhamdulillah. Alafu cha kufungia unafunga na kanguo keusi, kanafata kekundu, kanafata keupe juu. Halafu utaenda kwenye lalo la zamani, unafukua pale kwenye lalo, unasema wewe ulivyoliliwa na mimi nataka fulani bin fulani anililie namna hiyo, kuanzia leo asiachane na mimi kama ambavyo wewe hautoachana na mchanga. Hata kama mtu atakuita kukufanyia kazi, lakini lazima utarudi hapa na ndiyo makazi yako. Wallahi ndugu zangu, huu ni uchawi mbaya sana kutoka kwa Babu Haji. Halafu saa hizi tena nimepewa jina jipya linaitwa Soda ya Ngeni. Sasa kama ukisahau Babu Haji, wewe ikadimija tu ita Soda ya Ngeni. Ila nilitoa option moja. Kuna watu wananihitaji Uganda, kuna watu wananihitaji wapi pale Kongo, kuna watu wananihitaji Kenya.
Nataka munitafute sasa. Kwa wale ambao mtakuwa wengi, ndipo nitakapokwenda kufanya kazi. Nina hamu ya kutoka nje. Na rafiki yangu Polajija Manywele aenda akaone na yeye Ukambani kule, akaone mambo yanakuwa kwa namna gani. Inshallah taala fi idhnillah, mambo ni mazuri, na usisahau kusikilabu channel yangu, kwa sababu sasa hivi natupia vitu vyenye ukweli na uhakika. Hakika dawa hii ni nzuri sana. Na ukishatoka pale katika lalo la zamani, basi usigeuke nyuma, moja kwa moja mpaka nyumbani. Huu ni uchawi automatic zati, yaani ni uchawi ambao ni wa hakika kabisa. Asante sana. Lakini kabla hujafanya uchawi huu, inatakiwa pia ujaribu kujitathmini, mwili wako uko safi? Je, unayemfanyia hajafungwa? Kama kafungwa utafanyeje? Basi endelea kutizama klipu zetu, utajua ni jinsi gani unaweza ukamfungulia ili aweze kukuja haraka sana. Asante sana na wabeja sana tena wako na waitu wa hadha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.